Kama kweli unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, ni lazima ujitume. Kujituma kuna mchango mkubwa sana kusababisha wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Unajua kuwa watu wengi sana wamejikuta wanaingia kwenye mtego wa kuamini vitu visivyokuwa sahihi kwa sababu ya yale wanayoyasikia. Wanasikia kwamba watu wengi sana hawajafanikiwa kwa sababu ya uchawi, lakini ukija ukiangalia watu wengi sana hawajafanikiwa kwa sababu ya kukosa elimu kuhusu mafanikio. Ili uweze kufanikiwa wewe katika maisha yako, una uhitaji mkubwa sana wa kujua mambo ya muhimu. Kwa hiyo taarifa sahihi ndizo ambazo zitasababisha wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ukipata taarifa ambazo sio sahihi ukazifanyia kazi, haziwezi kukuletea matokeo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo taarifa sahihi ndio zinazoleta matokeo sahihi, na taarifa zisizokuwa sahihi hazileti matokeo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo watu ambao wanafanikiwa kwenye maisha yao ni wale watu ambao wana taarifa sahihi, wanazifanyia kazi, ndio wanapata matokeo. Kwa hiyo katika maisha yako ni lazima ujitume. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima ujitume. Ujitume kwenye shughuli zako, jitume katika kufanya kazi, jitume katika kupata maarifa. Hivyo ndivyo ambavyo vitaweza kusababisha wewe utoke hatua moja kuelekea hatua nyingine, kwa sababu kama utakuwa unafanya kazi tu lakini hutaki kujifunza, basi unaweza usipate mafanikio, kwa sababu kufanya kazi bila kujifunza ni tatizo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, lazima hivyo vitu viwili viende sambamba, yaani ufanye kazi kwa bidii, lakini pia ujifunze kwa bidii, ili ujue ni kwa namna gani unaweza kuchange au unaweza kukimbizana na soko. Soko linahitaji maarifa, soko linahitaji taarifa. Kwa hiyo ukiwa na taarifa sahihi, ukiwa na maarifa sahihi, ndiyo ambayo itasababisha wewe uwe bora na uwe the best katika soko. Mtu yeyote yule aliyefanikiwa ni yule ambaye alikuwa ana taarifa sahihi. Ujue ni kwa namna gani unaweza ukabadilika na soko. Lazima uwe tayari kukimbizana na majira ambayo yanatokea.